Tunakuletea zile takwimu record za timu mbili Young Africans na USM Alger baada ya kufuzu hatua ya fainali michuano ya Confederation Cup ama kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Young Africans atakwenda kuumana dhidi ya USM Alger. Sasa hizi ni rekodi za timu hizi mbili mpaka kufika hatua ya fainali. Tuanze na timu ya USM Alger. USM Alger yeye alianza kutupa karata yake ya kwanza katika hatua ya playoff, kwa maana ya hatua ya mtoano, akicheza dhidi ya Cape Town City, timu kutokea Afrika ya Kusini. Mchezo wa kwanza Cape Town City walitoka na sare ya bao kwa maana ya sare ya bila bila 0-0 na USM Alger alikuwa ugenini. USM Alger mchezo wake wa nyumbani akaenda kupata ushindi bao 1-0 dhidi ya Cape Town ya Afrika ya Kusini na kufanikiwa kufuzu hatua ya makundi katika kundi lake katika kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo ambayo timu ambazo alikwenda kukutana nazo ni timu ya FC Lupopo kutokea Congo, Marumo kutokea Afrika ya Kusini pamoja na Al Akhdar ambayo nao walikuwa wapinzani sahihi kabisa wa klabu ya USM Alger. Mchezo wa kwanza USM Alger alicheza nyumbani dhidi ya FC Lupopo na kupata ushindi wa bao 3-0. Al Akhdar akaenda kutoa sare ugenini bao 1-1. USM Alger akaenda nyumbani kujiuliza dhidi ya Marumo na kupata ushindi wa bao 2-0 na akaenda ugenini Marumo kwa maana ya Afrika ya Kusini na kwenda kupoteza bao 2-0. Mchezo wa dhidi ya FC Lupopo ugenini Kongo alitoa sare ya bao 1-1, wakati USM Alger yeye mchezo wake wa nyumbani wa mwisho karata yake ya makundi alishinda bao 4-1 dhidi ya Al Akhdar na kukamilisha ya kwamba ameshinda michezo mitatu, kupoteza mchezo mmoja na sare mbili. Marumo Gallants kwa maana kundi lake lilisoma hivi: Marumo Gallants aliongoza kundi akiwa na point 12. USM Alger alifuatia akiwa wa pili na point 11. FC Lupopo akiwa na point 5, wakati Al Akhdar akiwa na point 5. Kwa maana Marumo na USM Alger wakafuzu. Hatua ya robo fainali USM Alger alimpiga 2 FAR Rabat katika uwanja wake nyumbani na kwenda kule Morocco kwenda kupoteza bao 3-2 na kufanikiwa kufuzu, kwa maana ya goal aggregate ikisoma USM Alger 4 FAR Rabat 3. Mchezo wa nusu fainali alicheza dhidi ya ASEC Mimosas akaenda kutoa sare ya 0-0 ama sare tasa dhidi ya ASEC Mimosas ugenini, na mchezo wa nyumbani USM Alger alishinda bao 2-0. Katika ligi kuu ya nchini Algeria, USM Alger kacheza michezo 20, nafasi ya kwenye ligi ni nafasi ya 7, magoli aliyofunga ni magoli 24, magoli ya kufungwa magoli 15. Ameshinda michezo 9, kapoteza michezo 6, point alizokusanya ni pointi 32 na sare 5. Twende kwenye rekodi ya Young Africans. Young Africans yeye hatua yake ya kwanza itupa karata yake katika hatua hii ya playoff ya kombe la shirikisho dhidi ya Club Africain, na Young Africans alitoa sare ya 0-0 dhidi ya Club Africain na kwenda kupata ushindi ugenini bao 1-0. Young Africans akafuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho. Mchezo wa makundi Young Africans alianza karata yake ya kwanza dhidi ya Monastir na kupoteza bao 2-0 Tunisia. Young Africans akaenda pia kwa kujiuliza uwanja wake nyumbani akashinda bao 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Real Bamako, Young Africans akatoa sare ugenini bao 1-1 dhidi ya Real Bamako kutokea Mali. Young Africans akacheza dhidi ya Real Bamako nyumbani akapata ushindi wa bao 2-0 na kwenda kumfunga Monastir bao 2-0, na TP Mazembe akamaliza ugenini kumfunga bao 1-0, kushinda mechi 4, kupoteza mechi moja na sare moja. Young Africans akiongoza kundi point 13, US Monastir nafasi ya pili point 13, Real Bamako nafasi ya tatu na pointi 5, wakati TP Mazembe akimaliza nafasi ya 4 ama akishika mkia kwa pointi 3. Robo finali Young Africans acheza na Rivers United na kuweza kupata ushindi wa bao 2-0 ugenini kule Nigeria. Mchezo nyumbani Young Africans alitoa sare dhidi ya Rivers United ya kwa maana ya 0-0. Young Africans mchezo wake wa nusu fainali alikwenda kucheza dhidi ya Marumo Gallants na kupata ushindi wa bao 2-0 uwanja wake nyumbani na kwenda kupata ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Marumo uwanja wake wa ugenini. Na katika ligi kuu Young Africans wao wakiwa wamecheza michezo 28, Nafasi ya kwenye ligi, nafasi ya kwanza, magoli ya kufunga magoli 56, magoli ya kufungwa Young Africans magoli 15, magoli ya kwa maana mechi alizoshinda Young Africans 24, kupoteza mechi mbili na points Young Africans amekusanya pointi 74 wakati sare zikiwa sare mbili. Hizo ndio record ya timu za Young Africans na USM Alger, mchezo wa Confederation Cup final kwa maana ya kombe la shirikisho hatua ya fainali, miamba hii miwili kutokea Afrika ya Mashariki na kutokea Afrika ya Magharibi. Moja ya mechi dume kabisa, Young Africans kwenda kuumana dhidi ya USM Alger ambao wao sio na rekodi mbaya dhidi ya Young Africans. Washawahi kuja hapo uwanja wa Taifa na kuweza kupoteza bao 2-1 dhidi ya Young Africans na kwenda kushinda ugenini, maana nyumbani bao 4-0.